Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Hii hapa ni part 2 ya Life is Spirituals. Na kabla hujaendelea na sehemu ya pili, hebu tujikumbushe baadhi ya matukio tuliyoona kwenye sehemu ya kwanza. Na kama hujabahatika kuona sehemu ya kwanza, bonyeza kipopo hapo juu kitakupeleka kutazama na kisha uje kuendelea hapa. Sasa Osas aligundua mama yake na Uncle Ogi ni wachawi na walipiga maombi ile siku na wakasambaratishwa wote kule White House. Na mama yake alikufa, ila Uncle Ogi alipelekwa ICU, ila alitubu kama yeye na dadake ni washirikina. Na Osas na Beni walifanikiwa kupata watoto mapacha wawili. Sasa tunaendelea, tunatupwa Osos community na tunamuona Uncle Ogi yupo zake nje amepoa tu anasoma Bible. Hebu ngoja, au anafungua fungua tu kurasa za Bible. Swali ni kwamba vipi ameachana na mambo yake ya kale na kubadilika na kumrudia Mungu wake? Sasa hivi kawa church boy au kuna siri gani hapa kumzunguka Uncle Ogi? Niazime macho na masikio yako tuwe sambamba hadi mwisho. Mimi ni Thomas Junior, usisahau kulike, kucomment na kushare kazi hii ili wafikie watu wengi zaidi. Sasa mara anatokea mtoto wake Uncle Ogi anaitwa Nosa. Kama mnakumbuka ni yule kijana alimpigia simu Osasi kumfahamisha kuhusu mama yake na Uncle Ogi ni wachawi. Anamwambia babake kumbe muda wote yupo hapa anasoma Bible tu, ila Uncle Ogi anasema amechoka, amsaidie kumletea fimbo yake ili aingie ndani akapumzike. Na Nosa anamsaidia Uncle Ogi na kumpeleka ndani. Uncle Ogi alipoingia rumu amekaa kitandani anataka kuvua shati, mara ghafla anatokea Dark One. Huyu ndio kiongozi wao mpya baada ya Wiseman kufariki. Na Uncle Ogi anamuuliza anataka nini? Hawezi kumwacha akaishi kwa amani. Dark One anamwambia amekuja kumletea assignment moja cause aje ana kiu, anahitaji damu. Uncle Ogi analalamika hayupo tayari sasa hivi, ila Dark One anamkumbusha alishakula kiapo na maagano kule White House. Ogi anataka uhuru wake, hataki tena mambo ya kurukaruka na ungo tena juu. Ila Dark One anamchimba biti, huna uhuru hapa, ulichonacho hapa ni mamlaka au kifo. Ogi, chagua, aidha uilishe madhabahu au utazame jinsi inavyolishwa kwa damu ya ukoo wako. Ukitii utainuka. Ukweli wa vivuli unakusubiri. Watu watapiga magoti miguuni pako na maadui zako watakauka kama majani mbele ya moto. Huku anacheka tu. Ogi, una siku 90 kuhudumia madhabahu, usipofanya hivyo utakufa. Na Dark One akacheka kwa dharau akapotea fyu. Uncle Ogi yupo kwenye tafakuri baada ya Dark One kuondoka. Ajui afanye nini, aachane na uchawi, aendelee na Mungu au amwache Mungu arudi kwa shetani. Akashika Bible ila akaiweka kando na kuelekea kwenye drawer lake na kuchukua mtambo wa kumuita aje mla watoto afike, na akamuita bana aje afike. Hii hapa ni Life is Spiritual Part 2. Tunaonyeshwa nyumbani kwa Beni na Osas na leo ni anniversary yao ya ndoa kwa kutimiza miaka 7. Ila kila ikifika Jumapili Beni anakuwa mzito kwenda kanisani, visingizio kama vyote. Mke wake anambembeleza sana leo asikose kwenda kumshukuru Mungu kwa miaka 7 ya ndoa yao. Ila Beni anamwambia wataomba nyumbani tu hapa hapa, hakuna shida, na kanisani wataenda siku nyingine. Leo kachoka. Osas anamlalamikia Beni kila Jumapili, anasema ataenda kanisani wiki ijayo. Kila siku ikifika Jumapili anasema inayokuja tu. Anamshangaa sana mume wake amebadilika. Ofisini kwa Osas anaongea na rafiki yake Debora. Osas anasema sasa hivi majukumu yamekuwa mengi sana nyumbani na kazini, hata muda wa kupumzika hakuna. Debi anamshauri amtafute dada wa kazi, ila Osas anasema ametafuta ila kakosa. Debi anamwambia apige simu kijijini kwao aulizie kama kuna kabinti hivi wa kuja kumsaidia kukaa na watoto nyumbani. Osas akasema ataongea na Nosa. Nosa yuko zake dukani kununua mkate na soda yake Coca baridi. Mara simu inaita, ni Osas. Nosa akafurahi sana kumuuliza vipi watoto wanaendelea vipi. Wapo vizuri, nataka unitafutie dada wa kazi ili aje kukaa na watoto hawa. Nosa akamwambia yupo mmoja hivi ila hajasoma wala nini, yupo hapa mtaani, ni mtoto wa fulani, sijui unamjua, jina lake ni Inare. Osas akavuta kumbukumbu ila akasema hamjui, ila hakuna shida, amtumie picha basi amuone. Nosa akamwambia ataenda nyumbani kwao kuongea naye. Nosa akaenda hadi nyumbani kwa binti Inare, na alipofika Inare akamwambia mama ameniambia unataka kuniona. Ndiyo, kuna mtu anakuhitaji, uende mjini ukakae na watoto wake. Hivyo nakupiga picha nimtumie akuone kama unafaa. Basi Inare mara aweke mikono usoni, Nosa anamwambia tu bana ili akuone vizuri, na hatimaye picha ikapigwa na akatumiwa Osas. Bosi akauliza ana miaka mingapi? Enare akasema miaka 19. Basi Osasi akampenda Enare na akamwambia Nosa atume benki akaunti amtumie hela ya nauli kesho aende mjini. Nosa akamwambia imeisha hilo, na kumpatia maagizo Enare ajiandae kesho anaenda mjini. Mida usiku Enare amelala zake, mara zinasikika sauti zikimuita Enare, Enare. Si mwingine ni Dakwan na Uncle Ogi ndio wanamuita Enare. Swali ni kwamba Enare naye ni mwanachama sio? Na kivuli cha Enare kinanyanyuka na kuuacha mwili wa Enare ukiwa umelala kitandani vile vile. Hapa tuangalie vizuri, tutakuja kuelewa mbeleni. Na Enare alipotoka kwenye Smart TV, Dakwan akazima TV na kumgeukia Enare. Bidada anauliza umemwita kufanya nini usiku huu? Na Dakwan anamwambia wamejua amechaguliwa kwenda nyumbani kwa Osasi kama dada wa kazi, na madhabahu inataka kafara ya damu ya watoto wa Osasi, hivyo atakayekamilisha jambo hili ni Enare, ila bidada anasema hawezi kufanya hivyo. Wakamlazimisha sana, ila Enare anasema hawezi. Walipoona anataka kuwapanda kichwani, Dakwan akampa ishara Uncle Ogi ya kummaliza Enare. Bidada akamwambia usijaribu, ila Ogi akamnyoshia fuvu tu Enare, bidada chali. Sasa Pastor Onui Ojeikerere akampigia simu Osas ili kumsalimia na kumuuliza mbona hawaoni kanisani siku hizi. Osas anamwambia kazi nyingi sana, kulea mapacha usiku kucha wanalia tu, inampelekea siku 5 mzima anakesha kulea usiku. Beni naye kapata promotion kazini, anakuwa busy hivi siku anayokuwa free kidogo ni Jumapili, hivyo anaamua kupumzika, ndio maana haji kanisani. Pastor akamwambia kwa Mungu hakuna excuse wala likizo, hivyo waweke mambo yao vizuri, waende kanisani. Na Osas akamwahidi watakuja kanisani asijali. Enare amefika mjini tayari na yupo ndani ya nyumba ya Osas. Akafika hadi mlangoni na kubisha hodi, huku ndani Osas anachati. Aliposikia hodi akaenda kufungua na kukutana na Enare. Akashangaa kumuona yupo mwenyewe, akamkaribisha ndani na kumuuliza Nosa yuko wapi. Akamwambia hajaja naye, ila alimpa location tu ndio amefika. Osas akachukua simu ili ampigie Nosa amshukuru, ila simu hasiokotwi. Akamtumia message amempigia hajapokea, ila anamshukuru kwa kila kitu. Osas akamkaribisha nyumbani kwake na kumpatia maagizo ya ndani na akaenda kumuonesha chumba chake. Huku Nosa ndio anashika simu na kuona ujumbe wa Osas. Akamjibu no wala, you are welcome. Mida usiku Uncle Ogi amekuja nyumbani kwa Beni na Osas na akamwita Enare akamwambia hawana muda, kazi inabidi ianze, ila damu isimwagike mpaka kutokee mpasuko ndani humo. Inatakiwa mfarakano ili kuharibu amani yao kabisa, maana madhabahu yao haipo hai tena. Cause Osas na Beni wameacha kuomba pamoja, wapo hapo tu, na huku wachawi wanatumia kama njia ya kuwafarakanisha, na watawapatia sumu watoto kwa Enare kwa kuwanyonyesha kwa ziwa lake hadi watakapoharibika na kuinua madhabahu yao ya kishetani katika nyumba hii, na aje mla watoto atawatembelea hivi karibuni. Mapema asubuhi Osas anaenda kazini, anamwachia maagizo Enare na wakaagana vizuri tu. Ile Osas ameondoka tu, bidada akachungulia dirishani kama amesepa, akaanza roho za anga, majeshi ya giza na waita aje, amani iondoke katika nyumba hii. Beni na Osas wapoteze amani yao, mapigano na ugomvi viwe ndio hali ya kawaida kila siku. Madhabahu yao izimike, ufuniko wao uvunjike, wafanye wapigane kama watu wageni chini ya paa moja. Wapigane kama wageni, wapigane kama wageni, wapigane kama wageni, wapigane kama wageni. Na kuna moshi mweusi unakatiza katiza ndani ya nyumba ya Osas, kumaanisha aje ametia timu nyumbani humo. Na huku Enare yupo anawanyonyesha watoto ili sumu iwamalize bana. Jamani, tuwe makini na wadada wetu wa kazi. Sabeni na Frenki wanajiandaa na dili nono hapa kazini kwao na wapo katika harakati za mwisho mwisho kumaliza. Na Beni anasema anaenda kumalizia nyumbani kazi hiyo. Alipofika nyumbani mkewe akamhitaji chumbani, ila mchizi anasema yupo bize na maandalizi ya kesho. Osas akajua Beni anamtania, kumbe yupo serious. Osas akagaili na kumwacha Beni akaenda zake kulala tu. Huku Beni akapiga sana kazi, mara asinzia anaamka ni uchovu tu, na alipomaliza akaacha laptop yake juu na kwenda kulala, na mara akatokea Enare na akaichukua laptop iliyoachwa na Beni. Beni anaamka na anagundua amechelewa sana kazini. Anajiandaa chapchapu, anashuka chini, akashangaa laptop haionekani. Si jana aliacha hapa, imeenda wapi? Akaanza kuitafuta kila sehemu, hakuna. Akamuuliza dada wa kazi, ila akamwambia hajaiona. Akamwita Osas akamwambia ameichukua yeye. Beni akamwomba ampe, anachelewa kazini tena kuna dili nono. Osas akamwambia nakutania, Yaani jana mimi ndio wa kwanza kulala, nikachukua nikakuacha unafanya kazi, iweje mimi ndio nimechukua? Angalia vizuri ulipoweka. Beni anasema aliacha hapa, ila haipo. Asubuhi wakaendelea kuitafuta. Baadaye Beni na Frank wanatoka kwenye kikao na wamepoteza dili la naira milioni 5. Frank jana alimuomba Beni asifanye uzembe wowote kuhusu dili ile, ila ona amefanya, amepoteza. Beni anajitetea haikuwa nia yake kupoteza dili hilo, amepoteza laptop yake, ndio chanzo cha kuharibika kwa mchongo huu. Ila Frank hakutaka kumuelewa mchizi, wakaishia kushikana mashati. Beni karudi nyumbani akiwa na mawazo sana, akaingia chumbani na huko Osas anarudi nyumbani. Alipofika sebuleni akaona laptop ya mume wake, akachukua na kumpelekea chumbani, akamwambia laptop aliyokuwa anaitafuta ni hii hapa. Sasa Beni akili zake akajua mkewe alificha makusudi na ndio sasa hivi kaileta. Osas alichezea kichapo kutoka kwa mume wake, hakutaka kuamini kama leo Beni anampiga kwa mara ya kwanza, na Beni akaondoka na kuja na kupoa sebuleni. Mara akaja Enare na kupiga goti chini na kumwomba msamaha bosi wake kwa kutoipata kwa laptop yake, ila Beni akamwambia asimame, hakuna shida, na Enare akaendelea kumpa pole bosi, kumbe ni mnafiki tu. Sasa vituko vikaanza nyumbani kwa Beni na Osasi. Osasi anamwandalia chakula Beni ile akamwekea mezani, anataka kumkaribisha Beni, akasimama na kuondoka zake bila kuongea chochote kile. Osasi akabaki kushangaa tu tabia mpya ya mume wake. Osasi akaenda kumhadisia rafiki yake Debi kuhusu Beni, na Debi akamshauri waende kuonana na mshauri wa masuala ya ndoa ili aweze kuwasaidia. Na Osasi akaongea na Beni kuhusu kuonana na kansela na mchizi akakubali. Na siku iliyofuata wakaenda kukutana naye, wakapewa sana darasa na ushauri na saa, na warudi nyumbani kupractice. Osasi akajifanya kuchukua simu ya Beni kama anakagua kitu hivi. Alipomwona anakuja akairusha kitandani. Beni aliona hivyo akamaindi na kumwambia Osasi aokote simu yake na ampe. Anajua gharama kiasi gani amenunua hiyo simu. Na kansela alisema wao organized, ila yeye anafanya mambo kuwa magumu sana. Osasi alikuwa anafanya kama joking, ila Beni kamaindi na kumporomoshea kipigo cha mwana ukome. Osasi aamini macho yake kama wamefikia huku sasa hivi. Beni ameshuka chini akaanza kujilaumu sana, na yeye hakutaka ndoa yao iwe kama hii kabisa. Osasi naye anaongea na Debi baada ya kupigwa na mume wake, ila Debi akamshauri aende kuonana na Pastor Anueli Ojekerele, maana ni muda sasa hajamtafuta na kanisani ameacha kwenda. Osasi akasema anaona aibu kumwangalia machoni pasta, ila Debi akamwambia ampigie tu haijalishi. Osasi akampigia simu pasta na akamwambia afanye juu chini aende na Beni kanisani Jumapili hii na wakitoka waonane. Osasi akamwahidi watakuja kanisani asijali. Mapema Jumapili imefika, watu mamia kwa maelfu wamekusanyika kanisani kupata uponyaji na kufunguliwa vifungo mbalimbali. Beni na Osasi wanaingia kwenye viunga vya kanisani na wahudumu wa kanisa wakaonyesha sehemu ya kupaki gari, na Beni aliposhuka akaambiwa amekosea kupaki, aende akapaki kwa mbele kidogo, alikosea kumwelekeza. Beni akajaa upepo na kugombana na wahudumu hao wa kanisa, kwa nini wamwambia apaki hapa na wanageuka aende kupaki kwingine, wanamchukuliaje? Akasema aji tena kusali, na akamwambia Osasi aingie ndani ya gari wasepe warudi zao nyumbani, maana wamekwazika na kutolewa kwenye upepo. Anko Ogi akaja kumwambia Enare muda umefika tayari wa kuwatoa sadaka watoto, na akamwita aje afike mla watoto, muda wa kumwaga damu umefika. Aje akatokea na kwenda chumbani kwa Osasi na watoto wake. Mtoto mmoja akawa analia sana, Osasi anambembeleza ila wapi. Aje akaingia na kuchukua roho ya kiumbe huyo asiye na hatia akaondoka zake. Osasi anashangaa mtoto anazidi kulia tu, wakampeleka hospitali. Daktari anamwambia mtoto yupo kwenye very bad critical condition na inatakiwa awekewe oksijeni. Beni na Osasi wakashangaa mtoto mdogo kama yule anawekwa vipi oksijeni? Ila ndio hivyo, hakuna jinsi. Osasi alifuatana na daktari na baada ya muda kidogo daktari anatoka ndani na kuwapa taarifa kuwa mtoto hatunaye tena. Ni taarifa nzito sana kwa familia hii ya Beni. Enare akaja kuwapa pole mabosi zake kwa kifo cha pacha mmoja, na vipi awaandalie chakula chochote maana hawajala, ila wakasema hawajisikii kula kitu. Osasi akaenda kuonana na pasta na akamwambia anatakiwa aje na Beni ili waongee vizuri, ila Osasi akaona bora ampigie simu Beni, wakaongea mambo mengi sana, ila pasta akawaambia warudi tena kuomba pamoja na kuanza kwenda kanisani. Osasi akaomba pasta aende nyumbani kwao kuwaombea, ila akamwambia ana safari ya kwenda Zimbabwe, ila akirudi huko atakuja kuwatembelea nyumbani kwao. Sasa Dakwan akaja kwa Ogi na kumwambia mbona amemtoa mtoto mmoja, madhabahu inataka watoto wote. Anko Ogi Akamwambia kwani mtoto mmoja hatoshi? Dakwan akamuuliza kafara moja inaweza kumtosha Aje kweli? Aje mla watoto ana kiu, anataka damu, hivyo Ogi afanye haraka kabla mambo hayajaharibika. Anko Ogi akamfuata Enare na kumwambia akamilishe mchakato wa mtoto wa pili, na Enare akasema atafanya kila kitu. Beni akamwomba msamaha mkewe kwa tabia yake alionyesha siku za hivi karibuni, na wakasameana na kuomba pamoja. Walipomaliza, Osas akasema anataka kwenda kumwangalia mtoto chumbani, ila Beni akamwambia mtoto yupo sawa, ila Osas akaenda na akamfuma Enare anamnyonyesha mtoto wake. Enare akashtuka, akauliza unafanya nini hapo? Hebu mlaze mtoto, muda umeenda. Na Osas akaondoka. Osas yupo na mtoto wake, mara anatokea Aje na kuja kumchukua mtoto, huku Osas mwenyewe anampungia mkono mtoto wake na kumwaga anavyoondoka na anko Aje. Akashtuka, kumbe ni ndoto bana. Anamsimulia Beni kuwa amemuota jini tena akampatia mtoto na yeye anamwaga mtoto wake. Hebu kamwangalie mtoto. Ile anafika chumbani, mtoto amepandisha homa, anamuita Beni na wakamwaisha hospitali. Dokta akatoka ndani na kuja kumpatia taarifa mbaya Beni kuwa wamempoteza mtoto. Beni hakutaka kuamini hadi huyo mtoto naye kafa katika mazingira ya kutatanisha. Akajiambia mtoto wake yupo hai. Akaingia wodini na kuchukua maiti ya mtoto wake na akaondoka nayo hapa hospitali, huku akiomba na kukemea roho za mauti juu ya mtoto wake. Wakati huo sasa hayupo, alienda kununua dawa za mtoto. Akaenda naye nyumbani akajifungia chumbani na kuomba sana kwa Mungu. Kama Mungu alimfufua Lazaro, basi mtoto wake atafufuka pia. Kama alitenda kwa binti ya Yairo, atatenda kwake. Maana imeandikwa atakufa bali ataishi, ili asimulie matendo makubwa ya Mungu. Osas karudi nyumbani, anashangaa mume wake amejifungia ndani, anamsia amfungulie mlango ajue kama kuna kitu gani kinaendelea, ila Beni afungue, yupo kwenye maombi. Usiku umeingia, Beni anafungua mlango, tunamwona Aje anamrudishia mtoto Beni. Hii itakuwa inamaanisha kitu gani? Mara mtoto anaamka kutoka kwenye mauti. Beni anamshukuru Mungu kwa matendo makuu, mtoto wake hajakufa bali anaishi. Akaenda kufungua mlango na kumwambia Osas kila kitu. Wakafurahi sana kwa urejesho wa mtoto wao. Ankogi akamfuata Enare na kumuuliza imekuwaje kafara haijakamilika. Enare akamwambia wamerudisha imani yao tena kwa Mungu na wameanza kusali, ndio maana kazi imekuwa ngumu. Na huku chini Pastor Anwili Ojekerere anaingizana mjengoni kuja kufanya maombi na akauliza, vipi, mmetimia hapa? Maana nahisi kuna roho ya shetani humu ndani. Wakasema hapana, kasoro Enare tu. Hebu sasa kamuite. Huku Enare anaongea na Ankoegi, mara mlango unafunguliwa. Akamuuliza anaongea na nani? Ile Enare akasema hakuna mtu. Akamwambia ashuke chini, kuna mtu anataka kuongea naye. Enare akashuka chini na maombi akaanza. Hazikupita dakika nyingi akaanza kufunguka kuwa yeye ni Aje mla watoto, ana agano na hii familia kumwaga damu. Osas anashangaa kusikia maneno hayo kutoka kwa Enare, na pasta akakemea na kumwamuru Aje aondoke, ila Aje akasema aondoke. Akaombewa na Enare akadondoka chini. Sasa pasta akashangaa kuona bracelet yake imedondoka chini, akawa anaitafuta na huku mwili wa Enare ukakimbia pale chini, ila wanageuka hakuna kitu. Beni akaenda chumbani kumwangalia Enare, ila akakuta kwepe hakuna nguo wala begi lake, yaani chumba ni empty, hapajawahi kuishi mtu. Akashuka chini kuwapa taarifa hiyo. Pasta akawaambia wapige simu kijijini kwao isije akawa ameenda huko. Nosa akapigiwa simu kuulizwa kama Enare amefika huko, ila Osas anaambiwa mbona Enare amekufa miezi kadhaa iliyopita. Maana ile siku ambayo alitakiwa aje mjini, Nosa alipofika nyumbani kwao akawakuta watu wanalia na mamake Enare akamwambia Enare amekufa. Aliingia hadi chumbani kuhakikisha kama kweli Enare hatuko naye. Akajihakikishia ni ukweli, Enare amemuona jana mzima, ila leo amekufa. Beni na Osas wakashangaa imekuwaje, wao walikuwa wanaishi na mtu gani kama Enare amekufa? Nosa akaambiwa huyu mliokuwa mnaishi naye sio Enare, anachojua yeye amekufa. Akakata simu. Beni na Osas wakashangaa. Tunarudishwa nyuma kuhusu Enare ile siku alipoitwa na Dakwa na Ankogi kuhusu yeye kwenda nyumbani kwa Osas, ila Enare alikataa na kuzimishwa chini. Wakaamua kutumia mwili wa Enare na kumpandikiza Aje. Ndio maana tulishangaa kuona Enare amepajuaje nyumbani kwa Osas ile siku alipoenda kuanza kazi. Na mamake Enare akajiapiza atalipiza kisasi kwa ajili ya mtoto wake, itakuwa hawamjui vizuri. Guess what? Mzigo huu umeishia hapa, inaonyesha kuna part 3. Pana umeishia na utamu. Kuna maswali yetu mengi mengi hayajapata majibu, na nikwambie part 3 ikitoka tu nitawasogezea wana Kusini Icon.
Nikusihi tu usisahau ku like, comment, kushare na kusubscribe mzigo huu ili uwafikie watu wengi zaidi. Mimi naitwa Majis Junior, tukutane kesho. Chao.